Ni marafiki, bi mdogo unamjua mke mkubwa, ninyi ni marafiki. Kwa hiyo tukiishi pamoja, ina maana kwamba tunakwenda kuimarisha urafiki wenu zaidi na zaidi, kama ambavyo imetakiwa kwenye dini yetu. Kwa hiyo leo ni siku maalum ya utambulisho, nanyi nyote mko hapa bila unafiki wowote, kila mtu aseme la kwake hapa, ili mradi tujenge, tusibomoe. Naam, bi mkubwa uanze kuongea.
Cha kwanza mimi nimefurahi sana mume wangu kwa sababu hili jambo ni mimi ndo nililihitaji. Na kama dini yetu inavyosema unaruhusiwa kuoa wake hata wanne. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwa hili kwa kuniletea bi mdogo. Alafu nimefurahi zaidi ni rafiki yangu. Rafiki yangu sana, tumesoma pamoja, tuko shule, tuko tunaitana pacha. Kwa hiyo rafiki yangu mimi nikukaribishe sana, karibu kutoka kwenye urafiki tunaenda kwa mtu na mke mwenzake. Karibu sana.
Asante, nashukuru kwa kukaribishwa kwenye familia hii. Naenda kuwa mke wa pili. Kitu kingine nilichofurahi sana ni kuolewa kwenye familia ambaye naijua. Kwanza nimeingia na kuwa na rafiki yangu. Nafurahi.
Sawa sawa.
Naomba Mungu atufanyie wepesi kuhusu hili. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa. Basi kwa kushukuru huko na kwa kutambua huko na katika namna ambavyo tumetambulishana hapa, alhamdulillah, jambo hili nafikiri litakwenda kwenye wema zaidi.
Ni kweli kwa rafiki yangu.
Mume wangu bwana.
Nataka tuishi hivi. Sasa mimi nikasema nikuite pembeni kidogo hivi, bimaana nipate kuzungumza na wewe juu ya mwenendo wa ndoa yetu, haswa hakika wewe na bi mkubwa. Nataka nijue unaonaje maisha yetu yanavyoendelea, mko sawa sawa na bi mkubwa au kuna kitu kinapwaya?
Kiukweli nashukuru Mungu kwanza. Mke mwenzangu mimi hana shida. Maisha nimefurahia. Hana tatizo lolote, namshukuru Mungu. Kanipokea vizuri. Tuko vizuri, tunaishi vizuri.
Sasa usinijibu tu kwa sababu unataka kuniridhisha mimi, nataka na wewe majibu yako pia ya kuridhisha wewe mwenyewe pia, kwamba kuna kitu unanificha na Uislamu hautaki hivyo. Kula luhaku wala ukana mura, sema ukweli ingawa unauma. Unifahamu?
Ndio.
Yeye ni binadamu, mimi binadamu, kuna kupata, kuna kukosa, kuna kuelewana, kutokuelewana. Sasa nitaka nipende nijue kwamba namna tunaishi inavyotakiwa kusihi ni kwamba shida yangu niweke ule mzani kwamba kila kitu kiwe sawa. Maanake jinsi ilivyo katika Uislamu kwamba ukimpa bi mkubwa nusu kilo ya unga, basi na bi mdogo umpe nusu kilo ya unga. Ukimpa bi mdogo nusu kilo ya sukari na bi mkubwa nusu kilo ya sukari. Kitenge kitenge. Na maisha yetu ushayajua na umeingia kwenye maisha haya. Kwa hiyo lazima nijue hicho, sio ukawa naishi kumbe na kukirihi.
Hapana.
Haifai.
Hapana.
Lakini bi mkubwa anaweza akachukua nafasi hiyo kukunyanyasa kwa sababu wewe ni bibi mdogo, na akaona umemwingilia kwenye ndoa yake kwamba umekuja kama mke wa pili. Nikasema nataka kusafiri, kwa hiyo lazima nijue bi mdogo ameridhika, anapata anachokistahili, au anaishi akiwa na sonono kwenye moyo wake, nami kama mume nitapata dhambi. Lazima niulize hilo swala mapema kabisa.
Kweli.
Ndio maana nikasema nikuulize, unaridhika, unaridhi maisha yanavyoendelea katika ndoa yetu?
Ukweli ni kitu cha muhimu. Na nasema ukweli kutoka moyoni. Hana tatizo lolote dada wa watu. Kanipokea vizuri, tunapendana. Na ukizingatia sisi ni marafiki toka muda mrefu. Nafurahi na enjoy
Sawa bisawia.
kabisa.
Sawa. Sawa. Sawa inshallah, sawa.
Ah, sawa mume wangu.
Sawa.
Kazi njema.
Haya sawa.
Haya.
Haya inshallah.
Haya.
Haya, nikurudishe na mimi nikae.
Sawa inshallah.
Haya, sawa.
Shemeji.
Shemeji karibu.
Asante.
Karibu shemeji, karibu ndani.
Ah. Mimi sina haja kuingia ndani. Shemeji, mimi mmeo nimemkosea nini? Haji Adam mimi nimemfuata. Nikaongea naye vizuri. Ndugu yangu mimi nataka nimuoe Bi Jamila. Jamila mwenyewe nimeongea naye kaniambia nisubiri jibu. Tukadiskasi vizuri sana. Akaniambia TF 50, nikamwambia hapana, mimi naeka laki kabisa ya barua ili iende kule. Nimemkabidhi. Cha ajabu nakuja kusikia yeye amemuoa Jamila. Huu ni ukatili wa kiasi gani?
Shemeji, mbona mimi hizi taarifa sina na sijui chochote?
Kwanza yupo?
Yupo amelala. Mume wangu. Baby.
Kuna mgeni.
Kuna ugeni.
Sheikh Zuberi, Mohamed Zuberi. Asalamu alaykum. Vipi umemkorofisha, kuna jambo?
Wewe umenikosea, umenikosea sana mimi.
Kuna nini? Nini kimezidi?
Haji, kosa langu nini kwako? Kwa nini Jamila umemuoa amekuwa mke wako na katu mimi unajua kabisa kwamba Jamila mimi ndo mtu wa kwanza kumchagua. Kwa sifa zote zile nilizomsifia Jamila, wewe ina maana ulikuwa unaumia na roho yako, ukaona bora unizunguke. Mbona ulivyonituma jambo lako kuhusiana na mke wako huyu, mbona mimi nilitekeleza vizuri na wala sikukuzunguka? Kukufuata, kukuomba ushauri, kukubali kuwa mshenga wa ndoa yangu mimi, wewe wakwenda kumposa Bi Jamila, ambapo nimekwambia awali kule, nimekwambia mimi nataka nimpose yule binti, na mimi naye tumekaa tukamsifia sana. Kumbe sifa zote zile wewe roho iko inakuuma, ulikuwa unajisikia vibaya. Ina maana mimi kumuoa Bi Jamila akawa mke wangu, umeona wewe mimi kwangu kama nitapata zaidi.
Kwanza mimi nimekuonea huruma kutokana na kazi yako, wewe ni mvuvi. Na nikasema kama ni mvuvi ina maana Bi Jamila hatapata hifadhi vile inavyotakikana. Hey.
Kwa ina maana mimi hifadhi sina, wewe ndo una mbuga zote za hifadhi Tanzania.
Kwa sasa hivi ninavyoongea na wewe sio kwamba naposa, ni mke. Kwa hiyo mhifadhi nimekusaidia ndugu yako.
Unanisaidia, unaninyang'anya toke mdomoni, umenisaidia nini? Umenikatili.
Kwani hakuna wanawake wengine?
Chaguo langu ni yule.
Sasa shakuwa chaguo langu limekuwa mke kabisa. Muulize huyu, unadanganya?
Hapana.
Kweli.
Yeye mwenyewe ndo kataka kusema wewe ndo unanifaa, uwe mume wangu hivyo.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi?
Wa alaikum salam. Safi wao mume wangu.
Naam, vipi? Salamu, vipi?
Salamu. Mimi mke mwenzangu.
Karibu.
Kwema.
Kwema. Karibu. Karibu.
Karibu. Ndio ujivumilie, kashakuwa shemeji yako, ameshakuwa mke wangu.
Haji Adam, tusizikane.
Eh?
Mimi na yeye tuzikane.
Sheikh Zuberi.
Tusizikane Haji Adam.
Ha.
Mimi leo inaniuma. Mzigo umeingia ndani. Haji, tusizikane.
Oh. We baba we, ushakuwa mgogoro huu. Halo.
Haji, tusizikane.
Tungezungumza kidogo kwanza basi.
Nyama zime